Mtazamaji, karibu tena. Kama njia moja ya kuhakikisha mama amemnyonyesha mwanawe kwa miezi 6 bila kumpa chakula kingine, kaunti ya Nakuru kupitia kwa Wizara ya Afya ya kaunti hiyo imefungua vituo viwili vya lengo la kuhakikisha kina mama wanaorudi kazini baada ya likizo ya kujifungua kabla ya mtoto kufika miezi 6 wanapata mahali pa kuwanyonyesha. Aidha, Ivan Sasiba anazungumza na mkuu wa lishe bora katika kaunti hiyo Christine Wangoi kutoka kituo kimoja cha kunyonyesha watoto. Naam, Ivan Sasiba, kazi kwako.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba hali hiyo imeleta nafuu kwa haswa kina mama wale walio na watoto ambao wanafaa nyonyeshe kwa miezi 6 pasipo kuwapa chakula. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikimshirikisha yule ambaye ni mkuu wa lishe katika kaunti ya Nakuru, pengine atuambie hali vipi, na vile vile pia nitakuwa nikizungumza na wale ambao wamenufaika kutokana na mpango huu ambao umeleta kuhakikisha kwamba wanafunzi watoto kwa kabla ya miezi 6 wamepata nafasi ya kunyonya. Pengine tukianza kwa kujitambulisha, tuambie kaa kaunti ya Nakuru, pengine mambo yapi mnafanya na umuhimu wa kuhakikisha mtoto amepata nafasi ya kunyonya kwa miezi 6 pasipo kupata chakula kingine, ina umuhimu gani?
Kama kaunti ya Nakuru huwa tunafanya mafunzo kwa mama ambao ni wajawazito na ambao wako na watoto kuweza kuwaelimisha umuhimu wa kunyonyesha watoto. Mbali na hayo, tumeshirikiana na county government pamoja na partners wetu kuweza kuestablish lactation room ambayo wamama ambao wanafanya kazi hapa katika hii hospitali ya Nakuru County Referral and Teaching Hospital huwa wanapata nafasi ya kuweza kuexpress maziwa ama kukamua ile maziwa yao na kuweza hata saa zingine kukuja na watoto wao kunyonyesha, ili tuhakikishe kwamba watoto wao wanaweza kupata maziwa ya matiti miezi 6 fululizo bila kuwapea chakula ingine yoyote. Kukuwa na hiyo lactation room inatusaidia kwa sababu wakati mama anakuja kazini, akikaa muda mrefu bila kutoa ile maziwa kwenye matiti, ile maziwa huwa inapungua. Ikipungua ni kusema kwamba mtoto hatapata maziwa ya kutosha na pengine ataanza kupea chakula kingine kabla ile miezi 6 kufika. Tunajua kwamba pia mama akiwa pale kazini tunataka akuwe na ile comfort. Hatutaki akuwe na maziwa ambayo imejaa sana kwenye matiti ambayo itamfanya pengine akuwe na uchungu ambayo itafanya asiweze kuendelea na kazi zake. So anapata ile breaks kila masaa mawili ama matatu, anakuja katika kile chumba, anaweza kukunywa chai yake ama kupata chakula kidogo, alafu ana express ile maziwa.
Pengine kando na hapa tulipo katika hospitali kuu hii ya rufaa, ni wapi kwingine ambapo mmeweka vituo kama hivyo?
Tumeweka hiyo kituo hapa katika County Referral Hospital, tuko nayo pia pale Gilgil Sub County Hospital na Naivasha Sub County Hospital.
Haya basi, acha nizungumze na wale ambao wamekuwa wenye kupata kusaidika kupitia kwa njia hii. Pengine tuweka mamake mtoto, ile nafasi ya mtoto kupata kwamba amenyonya, umekuja naye pengine amenyonya na maziwa yale pia amepata kwamba miezi 6 amenyonya pasipo kupata chakula kingine, kwako imekusaidia vipi?
Imenisaidia kwa sababu mtoto sasa amefikisha miezi 6 na totally alikuwa anakunywa tu maziwa peke yake, ile na pump na ile na so mchana ako sawa kabisa.
Hebu pengine tuambie umefanya hivyo kwa muda gani ukiwa hapa katika hospitali?
Nimefanya hiyo kwa miezi 3 kutoka nitoke maternity leave na sasa mtoto ako na miezi 6, so imenisaidia kabisa.
Asante, tupate sauti nyingine. Njoo hapa dada, ukianza kwa kujitambulisha majina pasipo kuuliza maswali mengi, pengine tuambie wewe mtoto wako alipata manufaa gani kutokana na kunyonya hiyo kwa muda miezi 6?
Asante. Kwa majina naitwa Goreti Odero, nafanya hapa Nakuru County and Teaching Referral Hospital. Mimi kwangu nimesaidika sana kwa sababu naweza kumbuka nikinyonyesha mtoto wangu wa kwanza na wa pili, kwa sababu niko na watoto watatu. Huyu watatu nimeweza kufanya exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding yani kuanzia mwezi wa kwanza tangu nimzae hadi miezi 6 bila kumpea chochote. Kwa hivyo hiyo lactation station imeweza kunisaidia sana ili niendeleze kunyonyesha bila kukatiza ama kupeana chochote kile kingine, ile tunaita complementary feeding ama ile weaning. Kwa hivyo imenisaidia sana sana. Ndivyo.
Sauti nyingine tupate pengine wa mwisho kujitaja majina na utuambie umuhimu kwako ili kusaidia vipi pengine.
Kwa majina ni Victoria Wanjiru Njoki, ni public health officer. Nilijoin hapa last month. I have a 3-month old baby.
Nikijua nilikuwa na stress, nilikuwa naona kama sitaweza hiyo exclusive breastfeeding, but vile nilipata lactation imenisaidia. Naenda pale unakamua, unaweka maziwa kwa fridge, unaenda nayo nyumbani, mtoto bado anapata hiyo maziwa ya mama.
Asante. Christine, pengine tu umuhimu wa mtoto kunyonya miezi 6 ina umuhimu gani kwa mama na hata kwa mtoto mwenyewe?
So kwa mtoto huwa kuna ile mtoto anapata ile immunity, kinga kwenye mwili, so hapati maradhi mara kwa mara. Pia tunajua kwamba ile ni lishe ambayo iko kamili, so mtoto anakuwa vilivyo, ukianzia kwa ubongo na hata kwa maumbile yake anaweza kukua bila matatizo yoyote. Kwa mama pia ile kunyonyesha inamsaidia kwa mambo ya kuhakikisha kwamba pengine kwa ile miezi 6 anaweza kufanya family planning akikuwa na exclusive breastfeeding. Anaweza pia kuwa ana save pesa kwa sababu hata kuwa na ile gharama ya kununua chakula kingine.
Haya basi, Nimrod mliomsikia huyo ni Christina, Bi Christina Kihara akizungumza nasi kiufasaha kuhusiana na swala nzima la umuhimu wa kunyonyesha mtoto kwa muda wa miezi 6 pasipo kumpa chakula kingine, akisema haya yamewezeshwa na kupitia kwa Wizara ya Afya kaunti ya Nakuru pamoja na washirika wengine kama Gain na Cascade kupitia kwa mradi wa Cascade, wakihakikisha kwamba pengine wamepatiana watoto hao kupata nafasi ya kunyonya na kukua katika njia iliyo sawa. Kutoka kaunti ya Nakuru na kurejesha kwako mien Evans Asiba, kazi kwako Nimrod.
Naam, asante Evans Asiba huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nakuru. Waathiriwa wa dhulma za kijinsia na kimapenzi.